Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Kama unavyofahamu, mwezi Oktoba mwaka huu 2019 tutafanya uchaguzi wa serikali za mitaa. Serikali kwa upande wake imejipanga kikamilifu katika maandalizi ikijumuisha mahitaji ya kibajeti kwa ajili ya kufanikisha uchaguzi huu. Ninawasihi wananchi wote wenye sifa wajitokeze kutumia haki yao ya msingi ya kupiga kura. Aidha, katika kuchagua viongozi wa ngazi hiyo, tafuteni Watanzania wenye sifa zifuatazo. Kwanza, awe mchapakazi mwenye kujitoa sadaka kuwatumikia watu, hasa wananchi wa kawaida. Pili, awe mwepesi kuona, kusikiliza na kuguswa na shida za wananchi wake. Tena awe jasiri katika kupigania haki za wanyonge na awe na uwezo na ubunifu katika kutatua kero za wananchi hao. Tatu, awe mwadilifu anayechukia na kupiga vita rushwa na ufisadi kwa vitendo. Nne, anayetambua fursa zilizopo katika eneo lake, kubuni mikakati ya kuwaendeleza wananchi anaowaongoza na kuwatia watu wake hamasa ya kuthubutu kutumia fursa hizo. Tano, awe mtetezi hodari wa kulinda mazingira na awe mpambanaji hodari dhidi ya athari za mabadiliko ya tabia nchi. Sita, awe mwenye kutoabudu nyadhifa, anayetambua kuwa nafasi na vyeo tulivyopewa ni vya muda tu. Thamani halisi ya kiongozi ni kufanya kazi kwa bidii na kuacha kumbukumbu nzuri kwa ustawi wa eneo analoliongoza na taifa kwa ujumla. Saba, awe kama mchezaji mzuri wa kiungo katika timu ya ushindi anayetambua kwamba mkono mmoja hauwezi kupiga makofi ya shangwe. Nane, awe mwenye kutambua kwamba kazi za kiongozi zina maana sana kwa kuwa zinamwezesha kubadilisha maisha ya maelfu ya Watanzania na hasa wanyonge kuwa bora zaidi. Tisa, awe na uwezo wa kuwaeleza wananchi kinaganaga kuhusu serikali yao inawapeleka wapi na wajibu wa kila mmoja ili waendelee kuiunga mkono. Na 10, awe anatoka ndani ya chama cha siasa.
Rejea.
Awe
CCM, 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 CCM,
zeni basi.
Wabunge tusikilize, naomba mtulie
CC.
CCM, CCM,
jamani, naomba mtulie
CCM,
basi jamani, basi basi basi.
Kaeni chini. Kaeni chini.
Waheshimiwa wabunge, waheshimiwa wabunge, tusikilizane, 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 tusikilizane. Mheshimiwa Waziri yake najua, kwa hiyo inatosha,
Peoples, CCM oye! CCM oye!
inatosha, inatosha.
Haki za wanyonge.
CCM oye!
CCM oye!
CCM.
Inaonyesha Oktoba.
CCM.
Naomba tusikilizane waheshimiwa, please please, inatosha, inatosha, inatosha waheshimiwa, please.
Pokeeni basi. Mheshimiwa Spika,
Naomba.
Naomba tuendelee. Waheshimiwa tulieni. Tulieni kidogo. Hiyo ilikuwa demo ya Oktoba yani, kwa hiyo inatosha.
Mheshimiwa, sifa ya
Inatosha waheshimiwa. Mheshimiwa Waziri, unaweza kaendelea sasa.
Mheshimiwa Spika, naomba nirudie sifa ya 10. Awe
Rudia!
anatoka ndani ya chama cha siasa kinachotetea maslahi na haki za wanyonge, na chama hicho ni CCM.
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 CCM. CCM.
CM.
C C
CCM. CCM.
CCM.
CCM.
CCM.
CCM.
CCM.
CCM oye!
CCM. CCM.
CCM oye! CCM. CCM
People's Power.
CCM.
CCM.
Order, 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 order.
CCM oye!
Order, order, order. Order, order, order. Tusikilizane, tusikilizane. Inatosha, inatosha, inatosha. Inatosha, inatosha. Waheshimiwa wabunge, waheshimiwa wabunge, waheshimiwa wabunge, inatosha, inatosha. Kaeni. Kaeni, kaeni. Basi, basi, basi. Inatosha, inatosha, inatosha. Inatosha jamani. Inatosha, inatosha, inatosha. Inatosha. Inatosha, inatosha, inatosha.
Dr. Mpango, rudia, rudia.
Inatosha. Kwa wanaotusikiliza wajue jinsi ambavyo bunge hili lina demokrasia nzuri tu. Hakuna shida. Kwa hiyo tutulie, Mheshimiwa Waziri amalizie hotuba yake, please. Mheshimiwa Waziri, endelea.
Mheshimiwa Spika, naomba nikiri kuwa sifa hizi nilizozitaja nimeziazima kutoka kwa Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Bila ridhaa yake nimeziazima kutoka kwa Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli bila ridhaa yake. Mheshimiwa Spika, nawaomba viongozi wote wa dini pamoja na waumini wote, kila mmoja kwa imani yake, tuendelee kumwombea rais wetu mpendwa Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli ili Mwenyezi Mungu aendelee kumjalia afya njema, hekima, busara na kumuongoza kwa kila jambo analolifanya kuliletea taifa letu maendeleo. Mheshimiwa Spika, naomba nitumie fursa hii kuwashukuru viongozi wenzangu wa Wizara ya Fedha na Mipango Ambao wamekuwa msaada mkubwa katika utekelezaji wa majukumu ya wizara katika maandalizi na uratibu wa
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.